Unaona anaongea sana nadharia kuliko hata uhalisia. Kwa nini tunakataa? Kwa nini serikali ama CCM inakataa katiba mpya? Kwa nini serikali inakataa tume huru ya uchaguzi? Kwa nini tuna vitu mpaka leo tunavilalamikia kama kweli tunasema CCM haiogopi? Sio kweli, CCM ni waoga. Na kwa sababu gani? Kwa sababu wameona sasa hivi mwamko wa wananchi huku chini. Kuna kipindi kwenye uchaguzi zilizopita, nadhani bado mdogo sana kwenye siasa, kuna watu walikuwa wakivaa uniform za CCM wanakimbizwa. Kuna watu walikuwa wakivaa uniform za CCM wanapigwa. Jinsi ambavyo watu walikuwa na hasira na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumetoka huko, haijalishi kuna ukubwa kiasi gani. Tumeona jamani, kwenye sasa hivi tuna wimbi la vyama tawala kuondolewa kwenye nchini Afrika. Tumeona mifano kadhaa. Kwa hiyo kuna nchi sasa hivi haijalishi chama kile tawala kina mizizi kiasi gani, wananchi wakisema wamechoka ni wamechoka.
Hivyo unaona ni muda.
Na hicho sasa hivi tunaliona sasa hivi ni wamechoka, lakini wana hofu.
Sasa unaonaje hali ya wananchi kwa wakati huu? Unaonaje hali ya wananchi kwa wakati huu?
Na ndio maana hatutaki kutengeneza taasisi ambazo zitawapa watu uhuru wa kuchagua. Tunazungumzia sasa hivi Kenya kama mfano. Tumemzungumzia marehemu Raila Amolo Odinga, lakini tunajua ni kwa namna gani alipambana wakapata ile katiba 2007 2010.
2010.
Tunajua ni kwa namna gani kwamba pale ule ulikuwa ni mwanzo wa Kenya mpya. Tunajua ni kwa namna gani sasa hivi ukimgusa tu kijana wa Kenya anakuambia mimi nina haki kwenye katiba yangu, nina haki ya kuandamana kwenye katiba yangu.
Wewe unahisi Tanzania mpya inaweza kuletwa na watu gani?
Lakini tunajua ni kwa sababu watu walipambana kuipata hiyo.
Tanzania mpya hiyo unayosema inaweza kuletwa na watu gani?
Inaweza kuletwa na vijana ambao watasimamia kwenye misingi na sio kutaka nafasi. Kwa sababu sasa hivi tuna vijana ambao wanaangalia sana nafasi kuliko hata kuangalia kwenda kuitumikia jamii yao.
Na hao vijana unawaona katika taifa hili?
Na ndio maana kuna vijana ambao hawataka kusema ukweli.
Au vijana unaona katika taifa hili?
Wapo kwenye taifa hili, lakini wengi tunaona bado wana changamoto, kwa sababu wengi ambao wanataka kuleta mabadiliko wapo kwenye upinzani. Mimi naamini kuna vijana wengi ambao wana akili ndani ya system, lakini kuna hawana ule unini labda utayari wa kuyasema hayo hadharani.
Pata tama la maji.
Lakini kuna vijana ambao wana akili ndani ya system hawawezi kutoka kwa sababu wataonekana kama vile ni wasaliti.
Pata tama la maji. Pata tama la maji tafadhali. Kamenge, una hawa ndugu zako umewasikia, dada zetu hawa. Kwa dakika moja zungumza juu yao and then Kiliba nitakuja kwako.
Ningependa tu kuzungumza vitu vitatu. Dada zangu wamezungumza mambo mengi na tumebishana kidogo kuhusu namna wagombea walivyopatikana na namna tunavyoendelea na uchaguzi. Narudi kwenye msingi wa uchaguzi kwamba tunataka kuchagua viongozi wa kuliendesha taifa hili, na kama taifa tunavyo vipaumbele ambavyo tumejiwekea kwamba tuna dira kwanza ya maendeleo ambayo tumekubaliana nayo, lakini tuna namna ambavyo tunakubaliana sisi kama taifa kwamba tunayo katiba ambayo imetulazimisha kwamba kila baada ya miaka 5 tutaingia kwenye uchaguzi. Kwa uchaguzi si jambo la hiari ya chama kilichoko madarakani, bali ni takwa la kikatiba ambalo lazima tulitimize. Hilo jambo la kwanza. Kwa wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba uchaguzi labda ni takwa la kundi fulani, sio kweli, ni takwa la kikatiba. Lakini jambo la pili, sisi tunatakiwa tubishane kama vijana wa taifa hili kwenye hoja za kutuvusha. Changamoto zetu ni nini? Ameongea dada pale mgombea anasema Tanzania mpya, Tanzania tunayoitaka italetwa na vijana wa nchi hii.
Italetwa na vijana wa nchi hii.
Tanzania mpya, Tanzania ipi? Tunataka nini? Vijana tunataka nini? Vijana wanalilia nini hasa ambacho tunasema ili kundi linakisema vizuri? Kwa sababu tunaposema kuna watu wanatuambia tunataka Tanzania mpya, hawa wanaosema Tanzania mpya wanasema nini kuhusu ajira za Tanzania kwa vijana? Wanao mkakati gani wa wazi? Wanasema nini kuhusu amani ya taifa hili? Kwa sababu amani ya taifa hili ndicho kipaumbele cha kwanza cha Mtanzania, aweze kuamka asubuhi na akalala jioni akiwa na amani na ana uhakika kwenda kazini.
Shikilia hiyo, shukran sana. Kiliba, kwa dakika moja alafu nikuulize swali la msingi.
Mimi naogopa sana kuingia huku, sawa, lakini ninafurahi kwamba mabishano ya hoja baina ya vijana wenzetu walioko kwenye vyama mbalimbali vya kisiasa. Ila kikubwa tu ambacho ninachoweza kukisema, bado tunapaswa kubeba ajenda mbili kama kijana.
Katika namna kusaidia taifa. Tubebe ajenda ya vyama vyetu, lakini pia tubebe ajenda ya vijana wenzetu ambao ndio rasilimali na nguvu kazi ijayo katika taifa hili. Kwa hilo tu nikisema hivyo natosha. Sitaki kuingia sana huko ndani.
Kwamba wewe hauna chama chochote cha siasa.
Mimi si mwanachama wa chama chochote. Na hii ni mara tatu nakwambia hivi.
Lakini tunakuona mara nyingi ukiipigia kampeni Chama cha Mapinduzi. Hapo ndipo watu
Wapi? Umenionea wapi? Umenionea wapi?
hata jana tulikuwa na kongamano ukiwarai vijana kumchagua mgombea wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sasa ilikuwa la Chama cha Mapinduzi lile? Niliwaomba, si ndio? Mimi ni raia, ni kiongozi, lakini bado nina sifa ya kuendelea kuwa na mapenzi kwa mtu ambaye ninaamini ana uwezo wa kutuvusha salama.
Kwa hiyo una mapenzi na Chama cha Mapinduzi.
Na mapenzi na mgombea Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mgombea wa ambaye ni mgombea wa, hujajua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ni mgombea wa wapi?
Sasa sijajua nisikilize vizuri. Sijajua?
Hujajua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ni mgombea wa chama gani?
Ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Sasa nasema sijajua kama kauli yangu ilijitanabaisha kama ni kupigia chapuo Chama cha Mapinduzi.
Lakini unampigia chapuo mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi na mapenzi naye kabisa kwa namna ya utimamu wake, uhodari wake, anavyoliendeza ile taifa mbele ukilinganisha na ushindani wa wagombea vyama vingine.
Una mapenzi na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini hauna mapenzi na Chama cha Mapinduzi.
Na mapenzi na vyama vyote.
Ikiwemo Chama cha Mapinduzi, Chadema.
Hata ACT na mapenzi nacho. Na mapenzi nacho.
Lakini unaweza ukatumia nafasi hiyo sasa kumwombea kura mgombea wa chama mwingine kama wote una mapenzi yao.
Si nimeshaeleza hapa mapenzi yangu yapo kwa mgombea wa chama gani?
Shikilia hiyo Dr. Kiliba. Unaonaje uhuru wa wanafunzi wa vyuo vikuu katika kumchagua kiongozi wanayempenda?
Uhuru sio swala la kuona. Uhuru ni swala ambalo lipo katika misingi ya katiba. Wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu hawajawa specified kama kundi pekee linalohakikishiwa uhuru, usalama na mazingira wezeshi ya kushiriki uchaguzi mkuu. Wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu ni sehemu ya Watanzania kama walivyokuwa Watanzania wengine ambao wamehakikishiwa usalama, uhuru na mazingira wezeshi ya kushiriki uchaguzi mkuu kwa wale wenye sifa ya kupiga kura.
Wewe unaongoza taasisi ambayo ina watu mbalimbali wa itikadi mbalimbali, wa itikadi wa vyama vya upinzani na chama tawala, na unaeleza hapa na si zaidi ya mara moja kueleza kwamba unamwombea kura mgombea wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii haikupi shida katika uongozi wako, manake ukizingatia unaongoza na wanafunzi ambao pia wana itikadi ya vyama vingine?
Kiswahili ni lugha yetu, lakini inakuwa ngumu kidogo kuitafsiri. Kuna kuomba kula na kutoa msimamo nani unayempigia kula. Sawa. Mimi naweza nikasema msimamo wangu nitampigia kula Lagma, mgombea wa ubunge jimbo la wapi? La Kinondoni. Sawa. Lakini sijamwombea kula hapo. Mimi mara kadhaa nimekuwa nikisikika na nikitambulika hivyo. Ninasimama kidete kusema kwamba nitampigia kula mgombea wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Atakaye nifuata mimi kumpigia mgombea huyo asiseme niliombwa kula na Kiliba. Hakuna mahala nikisema mpigieni kula Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini umekuwa ni msimamo wangu na sio dhambi. Sababu tunashuhudia wakati huu kuna viongozi pia wa madhehebu ya kidini, si ndio? Wako ambao wanaamini katika kushiriki uchaguzi na kuna wengine hawaamini, na sio dhambi. Sawa? Na sio dhambi, si ndio? Kwa hiyo mimi ni tafsirike hivyo. Sawa? Kwamba nina msimamo wa kumpigia kula mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ila sijaonekana, sijasikika mahala popote kuambia watu naowaongoza au watu wanaonizunguka na muombea kula mgombea wa Chama cha Mapinduzi.
Shikilia hapo Evans. Vijana wana nafasi ya kweli kuamua matokeo ya uchaguzi huu?
Ndio, vijana wanayo nafasi ya kweli kwa sababu kwa takwimu inaonyesha zaidi ya 65% ya wapiga kura ni vijana. Kwa hiyo mpaka hapo vijana wanayo nafasi ya kuamua matokeo ya uchaguzi. Lakini napataga shida sana ninapoulizwa uchaguzi.
Napenda sana kuzungumza hoja za uchaguzi, kwa sababu kijana aendi kupiga kura kama formality ya kupiga kura. Kijana anayo sababu inayomtoa nyumbani kwenda kuchagua chama fulani, na lazima haziainishe, apate bahati ya kuwasikiliza wagombea, hachambue hoja zao, zile hoja zimsaidie kuitazama kesho ya taifa lake. Ndio maana vyama vimekuwa vikinadi ilani zao kwa nguvu kubwa, si kwa sababu wanashindana na mtu, ni kwa sababu wanamshawishi mwananchi awasikilize kile ambacho akipewa ridhaa ataenda kukifanya. Sasa sisi kama vijana lazima tutanabaishe matatizo yetu sisi. Kiongozi wa vijana wa chuo kikuu, mimi nitamfurahia na nitamuona ni kijana mzuri kama ameshikilia bango la matatizo na suluhu ya wasomi wa nchi hii. Vijana wanapomaliza vyuo vikuu, akaja, hata si dhambi, hata akija na ilani akasema kwa ilani hii ninaona kuna suluhu ya matatizo ya wasomi wanaotoka vyuo vikuu kuanzia 2026. Kwa sababu kuna majawabu tumeyaona. Kuna majawabu kwenye kilimo, wakulima watatoka hatua hii kwenda nyingine. Kuna majawabu kwenye miundombinu itakayorahisisha maisha ya Watanzania na kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo nadharia ya vijana kwenda kubadilisha matokeo au kuamua nani awe kiongozi inatokana na nini? Kijana anataka, analitizama taifa hilo kwa miaka mitano mingine katika sura gani, kijamii, kiuchumi, kisiasa, anatazama nini? Hapa tumezungumza mambo mengi sana ya kisiasa na manunguniko mengi ya vyama yako kwenye kisiasa, lakini vyama vimejikita, vimeacha kuzungumza mustakabali wa uchumi ambao ndio maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema nini kuhusu kilimo? Watu wanayo taarifa juu ya kilimo kitakuwaje? Na chama cha ACT Wazalendo kimesema nini kuhusu kilimo? Kusudi tutakaposimama kama vijana tuseme hiki chama kinayo nia ya dhati ya kutukomboa. Tunapozungumza ajira, tunazungumza ajira kwa staili gani? Hatuwezi kuwa taifa linalochukua mifano ya Kenya na nchi nyingine, kwa sababu hata kupatikana kwa uhuru wenyewe wa mataifa haya waasisi wake waliyapata kwa njia tofauti. Kwa hiyo miundo ya kisiasa, miundo ya kijamii ya nchi nyingine itabaki kuwa ile ile. Nyie mnakumbuka Mwalimu Nyerere akiwa kijana, taifa hili halikabidhiwa kwa mazungumzo na purukushani nyingi za hoja, sio za maandamano, sio za vita. Alijenga hoja akasikilizwa na mkoloni tena, na nchi tukaipata tukawa huru. Leo bado vijana wa nchi hii tunaweza kuendelea kuamini kwenye kujenga hoja za kuweza kulisaidia taifa hili, si mipasho, si matusi, ni kujenga hoja za uchumi wa taifa hili, kesho ya taifa hili, kijamii, kisiasa na kiuchumi. Tukizungumza kisiasa peke yake.